Jambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya RU. Jina langu ni Constantine, mwanahabari wa Chuo Kikuu cha Rongo. Hii leo tumeweza kutembelea wanabiashara tofauti tofauti tu katika soko kuu ambalo kwa kweli wanafunzi wengi wanatumia kwa ajili tu ya kununua vitu, na nimeweza kupatana na wanabiashara ambao leo wataweza kutuelezea tu jinsi wanaendesha biashara zao na jinsi wanafanya ili kuimarisha biashara zao. Na nitaanza na mwenye biashara hapa, labda tu utaweza kutuelezea jina lako, utuelezee, alafu tukiendelea tutaendelea hivyo.
Kwa majina naitwa Belinda Atieno kutoka eneo ya Rongo.
Naam.
Mi ni mwanabiashara.
Naam. Jinsi ulivyosikia, tumempata hapa mwanabiashara huyu anasema kwamba yeye ni mwanabiashara wa Rongo hapa Kitere, na labda tu kutolea taswira, soko hili la Kitere ni soko ambalo limekuwa sana kwa kasi kwa sababu liko karibu na Chuo Kikuu cha Rongo. Na labda tu Belinda, biashara nimeona umeimarika sana katika biashara zako, sijui ni pesa ngapi labda ulianza nazo ukaanza nazo biashara ama ulianza tu hivi na ukainuka mara moja?
Vile nilianza biashara nilikuwa na kama shilingi 10,000. Nikaanza kuuza tu mayai pekee.
Naam.
Hapo kwa mayai ndio nikapata pesa kidogo, nikaongeza stock ni mayai, nikaanza na crate 10, nikaongeza ikakuwa 20.
Naam.
Vile nilikuwa ninauza mayai, nikaona mayai iko na faida kidogo kidogo, nikaona niongeze vitu zingine kidogo kidogo kama vitu za duka.
Naam.
Hapo nikaona nikiongeza vitu kama nyanya, stock zingine, naona kama napata pesa kidogo nainua biashara. Na huku Rongo kama wanafunzi wako, naona biashara inainuka.
Naam. Naam.
Napata pesa nyingi kama watoto wako, lakini wakienda kama long holiday, biashara inarudi chini, unapata tunafunga, hakuna biashara juu huku watu wa kijiji ni wachache sana, ni student ndio wako wengi.
Naam. Shukrani sana. Jinsi unavyosikia, kwa kweli Waswahili husema kwamba polepole ndio mwendo, na tumesikia kwamba alianza na 10,000 na hivi unavyoona duka lake ama biashara zake kwa kweli ameimarika vilivyo. Na labda tu Belinda, kwa sasa umesema ulianza na shilingi takriban 10,000 na kwa sasa tunaweza sema unapata pesa ngapi kwa siku, ama ule tunasema kwa Kiingereza tunasema profit?
Profit tunaweza pata kama ya mayai tunapata crate moja tunapata 50 tukiuza yote, na vitu zingine kama hizi za duka tunaweza pata kama shilingi 5 juu hivyo hivyo, na tunapata faida kidogo kidogo juu vitu sasa niko na stock nyingi, nikipata faida kidogo kidogo kwa siku naweza pata kama shilingi 500 hivi.
Naam. Naam. Naam, shukrani sana. Hivyo basi umesema kwamba wanafunzi wakiwa hapa ndiposa unapata yale tunasema profit.
Kama wanafunzi wako tunapata profit tena vizuri, hata inapita hiyo 500 juu saa zingine unapata kununua inaenda juu sana.
Naam, shukrani sana. Na mpenzi mtazamaji wa RU Media, kumbuka jinsi nilivyokuarifu hapo mwanzoni, sisi ni wanafunzi wa habari na mawasiliano Chuo Kikuu cha Rongo, na leo tumeweza kutembea tu katika soko tofauti tu katika kule huku Rongo ili tu tukaweze kukuletea mawaida tofauti tofauti tu. Na labda tu swali la mwisho, Belinda, ukaweze tu kutueleza changamoto labda unazopitia katika biashara zako ama hakuna changamoto?
Changamoto nayo iko kama niseme sisi watu wa duka, student wakinunua unapata saa zingine wanakudanganya, wanatuma pesa hawatumi.
Naam. Naam.
Juu kununua sana ni kutuma kwa simu.
Naam.
Alafu saa zingine unapata vitu kama hizi za duka ikirudi chini, kununua ikirudi chini, unapata vitu zinaharibika kama mkate hizi tunatupa zenye zimeharibika.
Naam.
Alafu bei ya vitu pia ziko juu.
Naam.
Kama tukienda kurangua unapata bei iko juu sana. Sasa kununua tena inarudi chini juu student wakipata bei iko juu wanaacha kununua.
Naam. Naam, na nimesikia tu kuna fununu tu inaendelea katika chuo hiki cha Rongo. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanalalamika kwamba kuna bei ya tunasema nyanya imeweza kupanda vilivyo na wanalalamika. Ya, changamoto kama hiyo sijui we kama mwanabiashara unakumbana nayo, sijui unaiepuka vipi ama una deal nayo kivipi?
Hiyo nayo ni ukweli juu saa hii nyanya bei yake imeenda juu sana. Sasa students wengi wao sasa watumii nyanya.
Naam.
Tukirangua nyanya, nyanya inakaa tu kwa stock, inakawia, zingine zinaharibika. Hakuna kununua nyanya juu ya bei tu.
Naam. Shukrani sana. Jinsi unavyosikia kwa kweli, katika maisha siku zote kuna changamoto na mwanabiashara Belinda ameweza tu kutuelezea kwamba kwa kweli katika maisha kuna changamoto na siku zote katika maisha kuna changamoto lakini kuna suluhisho. Ameweza kutuelezea jinsi anasuluhisha changamoto hizo na pia ameweza kutuelezea tu mengi tu kinakaubaka jinsi anavyoendesha biashara zake, na labda tu kuna wale wanafunzi pia ambao wana tamaa ya baada ya kumaliza masomo ya chuoni wana matamanio ya kuwa wanabiashara. Ushauri wako labda ni upi tukitamatisha?
Biashara ni kitu muhimu sana. Niseme ukitaka kufanya biashara lazima.